Zaidi ya familia 300 katika eneo la Namanjalala, wadi ya Kapomboi, eneo bunge la kwanza katika kaunti ya Trans Nzoia, zimelazimika kuhama makazi yao baada ya mto Sabwani kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko katika vijiji kadhaa eneo hilo. Isaac Famba anatuarifu mengi zaidi.
Huku mvua kubwa ikiendelea kushuhudiwa nchini, athari ya mafuriko na uharibifu wa mali imesalia kuwa changamoto kubwa. Katika kijiji cha Namanjalala, wadi ya Kapomboi, eneo bunge la Kwanza, wenyeji hapa wamelazimika kuhama makazi yao ili kukimbilia maeneo salama ili kujisitiri kufuatia mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa.
Mvua ilianza kitu saa 1, lakini sasa maji imekuja kuanzia saa 7 ile ya usiku. Sasa kwa nyumba yangu kila kitu, hakuna kitu yenye imebakia kwa nyumba yote. Nyumba imeanguka yote, imefunika maji, imefunika kila kitu, mchanga ya nyumba yote imefunika vitu yangu yote.
Nimepoteza kila kitu tu, kila kitu, Nyumba yangu na watoto pia.
Nyumba imeanguka.
Kwa sasa serikali imeomba kujitokeza na kutoa msaada wa vifaa muhimu zikiwamo dawa na kuzuia maambukizi ya magonjwa pamoja na makazi ili kuwasitiri wenyeji.
Serikali tufanye aje? Tupatie suluhu ya kudumu. Imekuwa mwezi wa 10 tu tumekuwa na hii shida, ona hii shida imerudi tena. Tunaenda wapi? Watoto hawajaenda shule, tunafanyaje kweli? Mtusaidie.
Sirende, watoto 300 hawajaenda shule. Sasa serikali mtusaidie, manake vitabu zimeenda, bags zimeenda, kila kitu imeenda. Hata tukisema Monday waende shule, wazazi wataanzia wapi ndio hao watoto waende shule?
Aidha, ujenzi wa kingo za kisasa umetajwa kuwa suluhu ya pekee katika kuzuia mafuriko zaidi yanayosababishwa na kufurika kwa mto Sabwani, hali ambayo wenyeji hapa wanasema itawaepusha na masaibu zaidi ya mafuriko hayo.
Wakati wa serikali ya kaunti kuja na matingatinga watufungulie hii mtaro ya Msusu kuanzia kule St. Emmanuel mpaka kule juu, watufungulie hiyo damu ya Kaptega, damu ya Marinda, damu ya Kapsitwet. Alafu Wachainisi hawa ambayo walitengeneza hii barabara, hiyo kalavati ambayo waliweka hapo ni ndogo sana, haiwezi kachukua hii maji. Ndio maana imezuia maji haiendi, inarudi kwa nyumba za watu.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Asante sana Isaac Famba kutoka kaunti ya